Naam, hakikisha kwamba unaowapenda wanakupenda pia. Hakikisha kwamba unaowaamini wanakuamini pia. Hakikisha kwamba unaowapambania wanakupambania pia. Hakikisha kwamba unaowaombea wanakuombea mema pia. Hakikisha kwamba unaowasema vyema wanakusema pia vyema wanapoenda kwa rafiki zao. Maana wakati mwingi huwa tunaudhika na kukereka huku tukilalamika kuhusiana na binadamu wenzetu, kisa na maana tunawaamini wasiotuamini, tunawapenda wasiotupenda na kuwakabidhi mioyo wanaotukabidhi miili pekee. Unapeleka moyo wako mahali ambapo kuna stahili mwili pekee, na hivyo basi unaishia kuudhika na kubugudhika. Fikiria wewe, kabla haujavunjika mgongo ni kwa sababu ya kupambania na kupigania ndugu, jamaa na marafiki. Mwanzo jiulize, ni wangapi ambao watasimama kando yako hospitalini utakapokuwa kwamba hauwezi kutembea tena. Kumbuka, akufae kwa dhiki ndiye rafiki, na mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, nikikumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wa salmin. Wa salamu.